Hivi biti kweli inapita hivi Mex upo hapa kakangu. Mbona tukosea sana? Haya ni matumizi mabaya ya biti kali kama hizi.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Professional tulianzishe ile biti. Tulianzishe. Mex, tufanye kitu hapa. Salimia watu.
Yeah.
Ladies and gentlemen, hii ni
Lengo zinakuvuruga.
Yeah.
Planet Bongo.
I'm on my presidential mood tena kiraisi mzee. 255 to the world on my license plate. Man, these are the type of words that the wise exchange. So why you explain when they see me the prices change? Umefanishwa na nyota, kila fichwa na fichwa kutosha, vichwa na chosha, unaweza kurithi kukosa ukichesha ukaokotwa. Last born first to rise, nani Mexi na ngosha.
Hey.
I keep it 100 kaniko na kazimia, nasikia wanazimia, nasikia kazimia kwa kuwa anazimia hizi kazi anaposikia mi wa dunia. Even flat earthers wananisikia. Room full of congas, yeah. Bado inanesa yuko manza kitanga, afu namuweza. Ghafla livaga kiatu chenye dawa, kila napokanyagia natia adabu kwa wazawa, mwonekano swa kibantu, ila watu ndo wakawa nagundua kibongo bongo, huyu kijana ako sawa.
Nafikiri sasa hivi ndio wameweza kugundua kwamba Planet Bongo iko sawa. Si ndio maana yake washikaji zangu, live kutoka Mikocheni Dar es Salaam 88.1 Mex Cortez huyu hapa.
Yeah.
Bana, goma lako ni favorite yangu kwa sasa. Na Sadiki.
Ipi?
Hii ya sasa hivi
Kimeumana.
Ah, okay.
kimeumana.
Yeah.
Hakika kimeumana kweli kweli.
Sawa sawa.
Kimeumana ndivyo vilivyo.
Nakubali.
Nimeambiwa zile art mle ndani umezitengeneza wewe zile.
Ndio.
Kakaangu zile basi ndo zinanichekesha vile.
Nilitumia kama masaa 4 hivi.
Bale, saa 4. Toka jana anazizungumzia hapa, zinamvuruga
Nilikesha nayo.
Nilikuwa nikiangalia zile nacheka
kwenye tafsiri.
Alafu nafikiri pale kama vile tumezaa style mpya ya kufanya lyric videos.
sana. For sure,
Yeah.
Si mnaona?
for sure.
Kwa sababu maneno peke yake sometimes haileti ile picha kamili.
Ile nzuri.
Kwa hiyo inabidi tuwape na kidogo ile.
Si ndio? Kwa zamani walikuwa wanasema wewe unataka uchane kama Darassa. Lakini sasa hivi umejigundua kwamba wewe uko high class, uko juu ya Darassa sasa hivi.
Okay, pale kwanza nimecheza na maneno, umeona eh? Sasa sema I've been the truth for the money but the mass lie. Hapo kuna mass lie, yani kwamba the mass wana lie, alafu kuna maslahi.
Maslahi. Kuna maslahi.
Alafu hapo nikasema kwamba lazima nchane kaa Darassa but I'm a class high. Kwa hiyo yani level za Darassa nishapitiliza.
Ushavuka. Sasa uchane tena kama Darassa.
Yeah, kwa kuchana lakini.
Ushavuka.
Ukiwa ukati tamaa pia.
Kwa kuchana kwa maana ya hizi mistari nini?
Yeah, of course. Yeah.
Kwa nini walikuwa wanasema uchane kama Darassa?
Unajua ni Darassa nimetumia tu kama mfano wa commercial raps, unajua. Lakini ile sehemu imebeba watu wengi ambao wanafanya commercial na nini. Mimi sio kwamba sifanyi commercial, ngoma yangu na AY mmesikia.
Sure.
Umeona, lakini kuna ile namna, bwana achana hizo ngumu, fanya hizi.
Easy.
Lakini mtu kama AY mwenyewe ananiambia, huku usiache, fanya huku lakini huku usiache. Hii ndo yani damu yako ipo huku. Yani huku unafanya huku na huku pia inabidi ufanye. Kwa hiyo yeah.
Si ndio? Ndio hivyo basi ndugu yangu. Yeye sasa hivi ametolea mfano tu, msije mkamfikiria vibaya. Ila sasa hivi yuko level zingine.
Kuna tafsiri ni nyingi. Yeah, tafsiri ni nyingi. Kuna line yoyote ambayo tangu umeachia Kimeumana imeleta controversial tofauti na hivi ambavyo tunazungumza? Yaani kwamba watu wakawa na discuss na nini na ukaipata directly.
Verse ni ndefu ile.
Yeah, ipi ni mistari ipi ambayo ilikuwa na imeleta hiyo feedback?
Actually kwangu mimi sijaona negative. Kila mtu ameichukulia positive. Sijaona kama ni mtu ambaye ameipokea kwamba nimemdiss mtu au nini. Labda nimesikia jana ulipokuwa unaongelea kuhusu hiyo line ya Darassa.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema okay, labda kuna utata sehemu hiyo tu.
Na kwenye verse ya Disaster ile.
Ya Disaster. Disaster iko wapi kwanza?
By the way, Disaster alikuwa adondoke hapa. Imekuwaje bana Mex?
Itabidi mpigie maana jana aliniambia anaenda Mbeya.
Ah, okay.
Ish, kweli.
Itabidi simzite.
Mambo kimeumana. Ile verse ya Darassa ile ya nani? Ya ukiachana yako iliyomhusisha Darassa, ile ya Disaster Vina, kwenye verse yake ingekuwa vyema angekuwepo mwenyewe, lakini kwa sababu goma ni lako unaweza ukaliongelea, so mbaya.
Ndio.
Ni kweli mle kamdiss Diamond.
Sidhani. Kwa kuwa umeona neno platinum.
Asi pale ndo alivyosema kwamba yeye noma Nairobi. Akamtaja mwanae, muulize bwana Ambrose.
Ambrose by the way ni Dunga, producer yule.
Si ndio? Hapa akasema kwamba yeye ndo ile vote unayopiga. Alafu akasema kwamba
Kwenye mgodi kuna migold na
Okay, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Anambia dini hustler, dini kama 50 ama azma. Flow nazo ni nyingi kama chapter kwenye Bible. Wapi hapo sema platinum? Iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Okay, hii hapa. Adhimu zaidi ya duo nayo quote Thamani zaidi ya kura unayovote, na mgodi ni mtamu mtamu kubwa zaidi ya migodi, mi platinum inabweka zaidi ya midogi ya Dar es Salaam, andika suicide note. Sijui kwa sababu platinum
Yeye ni mkubwa kuliko hiyo migold na hiyo mi platinum.
labda maybe muulize yeye sasa.
Kuna kitu kwa sababu sema mimi ulinirahisishia kazi hata ulivyozungushia pale kwenye mi platinum umeweka na mabano, nikajua hapa ndo penyewe. Hata kama ile umeedit wewe na unaniambia hiyo sio mwanetu.
Of course.
Yeah, of course maana nyingi tunazipata kutokana na ile michoro ambayo umeitumia kwenye kuelezea lyrics.
Yeah. Ndio.
Unajua zile. Kwa mara baada ya kuona ule mchoro Platinum imewekewa mabano, huyu ndo akathibitisha kabisa kwamba hapa
Kwamba ni mwanetu. By the way, kampeni yangu ya kuhakikisha kwamba Diamond mwaka huu anafanya ngoma na msanii wa hip hop bado niko nayo.
Ndio.
Na moja ya wasanii ambao walikuwepo kwenye ratiba yangu ya kuhakikisha kwamba pia akikosekana fulani afanye fulani ilikuwa ni wewe, kwa sababu ulishafanya challenge ya ngoma yake na ilionekana kwamba mshindi wa ile challenge atafanya goma na Bwana Simba.
Yeah. Na mshindi alikuwa nani?
Si ndio uliua?
Na alisemaje mshindi angoja, sasa umuulize yeye.
Goma liko wapi sasa?
Yesu ndiye alisema mshindi atafanya naye remix. Imeenda na maji.
Mlizungumza?
Hamna, hatujazungumza. Yeye aliniposti tu.
Simu zilita?
Aliniposti tu kwamba amekubali, lakini ukiangalia views, yenye views kabisa, ukiandika hashtag ya Yatapita challenge, ya kwangu ndio ya kwanza, maana yake ndio yenye views kubwa.
Sure.
But baada ya hapo hamna kilichotokea. Kwa hiyo ni ahadi tu ambayo hajakamilisha bado.
Hajakamilisha. Kwa hapa inabidi tuende straight sasa Bwana Nasibu, dude la hip hop ambalo ikiwezekana liwe jipya au ile remix ya Yatapita.
Yes. Na sio lazima iwe hip hop sana. Yaani inaweza kawa tu kama ile kama tuseme Akon alivyokutana na Eminem.
Na sure.
Unajua kuna club ndani yake lakini kuna raps ndani yake vile vile. Yeah.
Alright, jana ulisema kwamba unakubaliana na watu wanaosema Disaster ameongeza thamani ya Kimeumana. That's why sasa hivi ngoma yako inasumbua kwenye trending.
Lakini hapo hapo niongezee, kuna kitu sikuongezea hapo.
Oh yeah.
Unajua ukiangalia mtandao wa Twitter, Twitter ina wana hip hop wengi, yani mashabiki wengi wa hip hop wako Twitter.
Oh yeah.
Ndio maana hata ukiona ile TOT Bonanza akiwa anaandaga, yani ni hip hop heads tu wanatokea. Max utaperform leo, unajua zile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasubiria hii collab. Disaster na Max lini watafanya? Kwa hiyo nao imechangia sana hii ngoma kuenda faster.
Kwenda far.
Na pia nilipost kwenye Twitter ile voting poll ya ngoma 4 ambazo ziko tayari, na nikauliza mashabiki bana, ipi ianze kutoka kati ya ngoma yangu na Country Boy, Country Wizzy, Country Khaligraph, Disaster na Fresh Like A. Kila mtu akavote Disaster.
Kwa Disaster.
Nikasema okay, ngoja tuanze na hiyo. Kwa hiyo yani nilihaipisha kabla ngoma haijatoka, yeah.
Alright. Ilitokea kwa sababu mashabiki zenu wa Twitter walikuwa wanaitaka itokee, ama wewe pia ulikuwa na plan hizo za kufanya kazi na Disaster?
Nilikuwa na plan tayari. Yaani nani Ringo alinitumia ile beat, alitaka nifanye ngoma mimi mwenyewe tu. Lakini niliposikia beat nikasema hii ni comfort zone ya Disaster. Alafu huyu ni producer wake pia. Kwa hiyo nikasema mwache Disaster aweke verse ya pili. Kwa hiyo mimi nilikuwa nisha record verse yangu ya kwanza nikamtumia Ringo, Ringo akamtumia Disaster. Afu ogopa ile unasikia verse ya mwenzako kabla hujaandika. Kwa hiyo unakuwa una muda wa kumsoma, unajua, lakini mimi sina noma.
Alianza kurekodi Disaster, wewe ndo ukafuata?
Mimi nimerekodi na nimewatumia.
Ah, okay. Haukutamani kufuta?
Wa nini ya nini? Mimi hivi nyewe verse yangu mmeisikia vizuri?
Tumeisikia.
Unajua watu wengi hawajaweza ku break down mistari yangu yote.
Yeah.
Na nikitaka hapa nawapa somo hapa hapa mkitaka.
Okay. Tutapata somo.
Tupe somo, tupe somo.
Mi niliipitia by the way, kwa sababu mimi ile niliichambua kaka, nilikesha nayo ilivyotoka, kwa sababu mimi nimeweza kuisikiliza ile, nimekutana nayo ina kama dakika 5 zilizopita.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo niko kwenye comfort zone kabisa. Kwa hiyo nikaanza kudili nayo line baada ya line.
Umetulia line after line.
Labda cha kuturahisishia sasa hivi professional dude unalo hapo? Ili la kimeumana.
Kimeumana la Mex Cortez.
Ehe, nipigie biti yake kwanza kaka, atupe verse yake, alafu atujaje atafsirie.
Wakati tunamsikilizia professional, kuna kitu kama kuna watu wanataka kufahamu zaidi. Baada hiyo ile Diamond kutangaza kufanya ile official remix, kuna pande mbili kwamba kuna hizo expectation kwamba Diamond angekucheki kama mshindi kwa sababu yeye ndo alitangaza hivyo.
Yeah. Yeah.
Alafu pia kuna watu wanataka kujua kwamba Mex yeye alionyesha hiyo haja ya kuipata hiyo remix au ilikuwaje? Kwa sababu the way ambavyo una sound kama umechill hivyo unamsikilizia Simba akucheki.
Kwa sababu sometimes hutakiwi kuonyesha Njaa sana, yani kwamba bro, unajua mimi nataka yani umpigie mtu mpaka magoti.
Yeah.
Wewe ushaona nani kashinda. Kama umekaushia na mimi nakausha, shida iko wapi? Siku utamwona Mex anatoboa huko ndo ataanza kusema ndo yule dogo aliyeshinda.
Haya mambo.
Hebu mshtue.
Kaka tapata collab kweli hivi?
Tutapata.
Lakini unajua nini? Ngoja kwanza Rich. The issue is wakati anatangaza watu watengeneze challenge, si alisema moja kwa moja kwamba mshindi atakayepatikana tutafanya naye collab. Sasa mlitaka Mex afanye nini?
Eti kwamba nimgongee getini.
Kafanya, iko wazi kwamba kafanya na kashinda basi.
Sasa unajua Instagram siku hizi ina vitu vingi sana. Huwezi kumDM mtu hadi awe alishakufollow au alikuapprove utume message. Labda alijaribu kutaka kutuma ukawa wewe hujawahi kumapprove.
Ndio. Hapana, si alinipost kwenye story. Kwa hiyo tayari milango ishafunguka ya DM.
Amekufollow Diamond?
Eh? Hajanifollow.
Hajakufollow.
No.
Ila wewe umemfollow.
Yeah, mimi nimemfollow, obvious.
Okay.
Basi haya mambo yanazungumzika.
Ni vitu fulani ambavyo ni vinawezekana.
Haya yanazungumzika. Uzuri hata
Labda sasa team Planet Bongo mnipiganie.
sasa
Nyie ndo mna uwezo huo.
Hapa ndo mahala pake.
kibaya roho yangu inaanza kuuma kwa sababu Diamond wakati amepost anataka kuachia album ya Bongo Flava alisema Zuena na yatapita ule ni uchafu.
Kwamba albamu inayokuja itakuwa na
Ehe, kwa kama ile ule ulikuwa ni uchafu, sidhani kama atakuja kudili tena na remix ya ule uchafu aliosema. Kwa hiyo mkubwa, hii nafikiri collab imeenda na maji. Tutafute mpya.
Okay, mimi niseme hivi. Sasa hivi wasanii wote wakubwa wanajaribu kwenda international.
Okay.
Na element kubwa unaotakiwa kuwa nayo kwenda international ni lugha ya Kiingereza. Na sisi tulikuwa tunafanya mambo tangia tunaanza. Kwa hiyo itafika tu muda Diamond au Harmonize au fulani tu atafika kwenye level bwana, yupi wa kuniandikia nyimbo hapa ya Kiingereza ya kwenda. Sasa mimi naandika nyimbo za kuimba pia za Kiingereza na nishawaandikia watu.
Okay.
Siwezi kuwataja. Kwa hiyo itafika tu hiyo bro, mimi nakwambia. Yaani wanasema meza itageuka, yani kwamba sasa hapa waliobaki ni hawa hawa wetu hapa. Kwa hiyo mimi najua, sometimes ukimanifest kitu kinatokea.
Unaipokeaje kauli ya mkubwa kwenye game kama Master J?
Yeah.
Anakupa hiyo 100% kwamba huyu Mex Cortez tunamuona pale kwenye kutuwakilisha international zaidi.
Ndio, yani yule ni akili kubwa kwa sababu nasoma mara ya kwanza ananitaja, nafikiri ni mara tatu nne ameshawahi kunitaja na ni ghafla tu. Mimi sijawahi kukutana naye live, sijawahi kuongea naye, ni yeye tu amefanya research yake, ameona mimi na Fresh Like Her tunafaa kupeleka hii nani. Na nafikiri akishaona Khali Cartel ya tuliofanya Kenya, nafikiri ndo atazidi kuthibitisha ile kauli yake kwamba kweli hao wameenda kuwakilisha.
Yeah, na Khaligraph, yeah.
Kwa hiyo alichosema ni kweli.
Professional. Sikusikii.
Tulisikia dude.
Sikusikii. Twenzetu. Hey. Mambo imechemka, mambo imechemka, mambo imechemka, mambo mbaya, mambo mbaya, ladies and
Mambo mbaya, mambo mbaya.
Yeah. Oya tulieni nyie watoto wa mama rudia, siku hazigandi nitalamba rupia na kwepa kamba, maana akili inaijua mpaka afterlife, so wazo likinasa sometimes naiaga dunia mpaka napata madai hard fans, niko na third eye natema kicyclops man.
gentlemen. Hey.
Disaster lini diverse, mi niko diverse so divert hiai na apply tax man. Next mzee wa madhambi hadi albadili alibadili, kwa kuwa walosahau maadili wana maadili. Acha ndili na kabili ulioikabili, maana nkifa ntaoza nisipoitwa tajiri.
Hey.
Oya dogo sijezoea sizo, nashusha fire kama gari inayoelekea migo. Maisha yakikupiga chenga mlengo utapea figo, au ning'inizwe udidimizwe ushare mzigo. I've been the truth for the money but the mass lie, kwamba lazima nchane ka darasa. I'm a class high, match my facts, no they gaslight. For the bread better act right in these corners like the last slice. You left alone, damn right, I'm at your door, stand by, catch the flow, dance night, tap your chords, bad mic, saxophone, I blast pipes, the gun jams, turn your funeral to a musical, what a classical franchise. Rappers, the game has turned. Na uakisha na laza rappers in layman's terms. Nkiwachana, it hurts, ila bado kuna frequency. I always stay up in the wave. Test your buoyancy. I'm on the foreign seats where there's no MC. Just me in a room full of corporate peeps who just fall asleep. About to leave a big legacy in this artistry. Honestly, my gravity make you look like the smallest G. Flawlessly, my flow just be wavy. Wanatushushia my cokehead, the gods must be crazy. I'm more than your favorite. Roll like a slave ship, a dying crossbreed. I'm the god going ape shit. Tupo ndani watu nje wanapasuka.
Hey.
Nege sauti zetu zinapayuka.
Hey.
Kimeumana, kimeumana, piga spana, piga
Kibe, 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 kibe.
Oya mzee.
spana. Oya, pisha usikanyage waya huo, piga spana.
Hey.
Hey, kimeumana. Oya, pisha usikanyage waya huo, piga spana, piga spana. Ona chama cha wachawi wanatia njama.
Disaster ameanza na mkwala mzito kwanza.
Wa kutosha.
Chama cha wachawi wanatia njama.
Tia njama.
Bana, kwenye verse yako kuna sehemu moja hapa umesema nini nini utoe mzigo.
Kuning'iniza utoe mzigo.
Oya dogo, semaje? Oya dogo sije zoea sizo. Been the truth. Ngoja.
Najua ushaelewa, nataka tu niseme lakini kwa hiyo ni sawa tu.
Maana kamili.
Oya dogo, sije zoea sizo, nashusha fire kama gari inayoelekea Migo. Magari yote yanaelekea Migo wanashusha fire.
Yeah, shusha fire bana.
Maisha yakikupiga chenga mlengwa utapea figo, kwamba maisha yakikushinda utatoa hata figo.
Yeah.
Ili uning'inize au uning'inize udidimize ushare mzigo. Kwamba hiyo yenyewe ikikushinda itabidi ushare na mzigo.
Ukaweka kapacha kapididi bwana.
Unaelewa, ushaelewa. Wazee kudidimiza.
Watu wanashare. Wakati unaanza kabisa hapa nimesikia rudia, watoto marudia, unawafanyaje hapo?
Nasema oya tulieni nyie watoto wa mama rudia, yani watoto wa wasanii.
Wa Saigon ile. Au ulikuwa unamaanisha nini?
Lakini sasa nilikuwa na maana mbili hapo kwamba watoto wa mama rudia, kwamba watoto wa wasanii ambao wanarudia rudia nyimbo zao, inaona style nyingi.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Alafu ya pili ni kwamba Saigon ana ngoma yake ile.
Umeona sasa kaelewa sasa hivi naye, umeona?
Alafu pia kuna Saigon ana ngoma yake ile Mama Rudia. Mama Rudia watoto wawili.
Najua wa kwanza ataitwa nani hivyo, najua.
Yeah. Inspiration yote kwa Saigon imetoka wapi?
Yeah, of course.
Yeah.
Ndio maana nimesema ina maana mbili. Yeah, obviously. It's one of the best hip hop songs.
Wakati unavuta waya sasa kwa Disaster, ulimtumia tu ngoma isikia afu aweke verse au ilibidi umuelezee kidogo, bwana, ngoma yangu mimi content ambayo nadili nayo humu ni hii hii na hii?
Okay. Nafikiri mwanzoni kabisa aliuliza bwana, humu tunapita topic gani nini? Nikamwambia bwana, verse yangu si umeisikia? Kwa hiyo majigambo sio? Nikasema yes. Kwa hiyo yani mivimbo, mifacts kidogo, picha ambayo unajua maneno yenye picha, unajua.
Na kwa hiyo ilikuwa ni mivimbo tu. Si ndio?
Yeah.
Elimu yako wewe nafikiri inaweza kaa tuseme elimu, lakini inawezekana kwa unafuatilia, unasoma sana vitabu, unaangalia sana movie na Disaster pia. Wewe na Disaster nafikiri mpo kwenye chimbo moja, kwa sababu kwenye remix ya Underrated Disaster verse yake nzima alikuwa anataja movie.
Same lane.
Na wewe kwenye verse yako ya hii ngoma kuna sehemu umetaja movie, umetaja vitabu vitabu sijui nini nini, story story.
Okay. Ndio.
Vitu gani huwa vina happen kwenye mistari? Unaweza kutaja movie, unataja labda sijui kitu fulani ambacho labda kilishawahi kufanyikaga back in the days ambacho kina story ndani yake, uje ukilete kwenye story ambayo mfano kama ulitaja ile ni Malone.
Okay. Asante, nitaka nije hapo hapo kwamba hiyo kwenye hip hop inaitwa scheming. Umeona scheming maana yake unajenga picha ya ile topic ambayo unataka kuisema, lakini unajenga picha picha nyingi mpaka unakuja kumalizia na ile mstari wenyewe sasa. Kama hapa nilisema you left alone, damn right. I'm at your door, stand by. Catch the flow, dance night. Yani catch the flow kwamba ameshaanguka, ila catch the flow ina maana nyingine kwamba dance flow, kwa ni dance night. Alafu tap your chords. Tap your chords yani nakupiga ngumi ya throat yani.
Ya taya.
Lakini tap your chords pia ni bad mic yani unaipiga bad mic. Alafu saxophone, I blast pipes. Saxophone sina pipe, lakini pipe pia ni bunduki. Ushanielewa?
Ndio.
Alafu the gun jams. Kwa Kiingereza the gun jams manake ni ile risasi inapo nani kama unaikoki lakini kama vile inagoma hivi.
Inapotoka bana.
Lakini the gun jams, jams manake nini? Jam, tuna jam nyimbo, si ndio? So the gun jams, I turn your funeral to a musical. Hiyo ndo punchline sasa imebeba ile uhalisia wote.
Mwisho wa siku funeral.
Kwamba dance night, bad mic, saxophone, the gun jams, turn your funeral to a musical, what a classical franchise.
Msiba.
Yeah.
Asante. Sijui umeelewa.
Kwa hiyo hivyo mwanzo vilianza kama vibwagizo kutishia mtu kwanza.
Kwamba yani mtu anaanza kujiuliza, huyu anaelekea wapi? Anaelekea wapi? Alafu mwishoni
Kimeumana. All right.
Da, kweli piga spana.
Na kila ninapomsikiza Mex, kila ninapokusikiliza brother, natamani.
By the way, tuko na Airtel washikaji zangu, msijisaulishe sana. Tuko na Airtel saa hii kwenye nusu saa ya pili ya risala pili la Planet Bongo.
Oh yeah.
Airtel wanatufuata, tunaendelea kutamba. Jana tulikuwa na Airtel hapo, walituelekeza kabisa kwamba sasa hivi una uwezo wa kulipa kwa simu kinyamwezi kabisa kupitia Airtel, na hakuna swala la kumtumia mtu na pesa ya kutolea, kwa sababu ukitoa kupitia lipa simu ya Airtel mtu anatoa pesa kama ilivyo. Ukituma 10 anatoa 10 kama lilivyo, hakuna makato kupitia Airtel. Na pia unao nafasi mshikaji wangu wa kusema sasa hivi ujiunge na Airtel kwa sababu wenzako tuna enjoy. Ukimtumia mpenzi wako pesa, ukitaka kulipa ada siku hizi unaambia shule, sikieni, nipeni hiyo lipa namba hiyo, mimi siji huko, nauli hizi hizi bora niongezee kwenye ada. Wanakupa namba ile lipa namba ya shule, unawalipa mzigo kama ilivyo, ile milioni yako inaenda kama ilivyo, haukatwi hata 100. Professional, waambie watu wa Tabata wakiwa wanaenda kula bata wanalipa na Airtel. Unalipa kwa simu siku hizi kupitia Airtel.
Yeah, for real. Na uzuri ni kwamba hiyo lipa namba ya kutokea Airtel unaipata free kabisa. Kikubwa uwe na biashara ambayo imethibitishwa kabisa hii ni biashara, then wao watakupatia hiyo hapo. Nilikuwa nasemaje, One The Incredible pia alipita hapa, alimtaja Mex Cortez kama rappers ambao wanawafuatilia sana. Na nikikusikiliza natamani collab kwa sababu vizungu vyao kama vinafanana, usomi fulani hivi mwingi. Ushakufikiria kufanya collab na One The Incredible?
Hujasikia ngoma ya Minoma?
Minoma eh? Tunaye mule ndani.
Nipo mimi One The Incredible na nikimbia, angaa anacheka yule anaijua.
Alright.
Mimi na ngoma kama tatu na One The Incredible.
Usomi fulani hivi ambao tukikaa sasa tukianza kutafuta marappers ambao watatusaidia kuandika nyimbo za kizungu.
Sasa One, yeah, anajua na nishai kusema mara kibao, One ndio aliniinspire kuanza kurap nilivyokuwa skuli, kwa sababu yule alikuwa ananishangaza namna anavyochanganya Kiingereza na Kiswahili.
Okay. Alright. Alright.
Alikuwa one of the best bilingual rappers in Tanzania.
Na ulikuwa unakubali hicho tu ama kuna kingine?
Mistari yake tu, yani yule ndo peke yake, yani Nikki Mbishi kidogo anakuwa yuko yani anatuliza kidogo kwenye nyimbo, lakini Niki bwana ni ngumu sana kumfunika kwenye ngoma.
Yeah, natulia.
Lakini akiwa na One kuna ile unaona kuna wanawezana.
Okay.
Yes.
So, sijawahi kusikia One akitokea kwenye media au mbele ya kamera akajisifia kwamba ni best kwenye bilingual.
Kwa sababu
Lakini Wakazi ana hiyo title pia.
yes, ni bilingual beast pia.
Vipi kwa upande wake? Yeah.
Of course One ni mtu humble sana. Kwa hiyo yani sio mtu wa kujisifia sifia sana, lakini anajua alichokijenga na anajua generation hii ambayo wote kina Max kina nani wote tuliokuja tumejifunza kwake. Kwa hiyo hataki.
So hiyo title ya Wakazi ya Bilingual Beast vipi? Wewe unaionaje kwenye uandishi na namna ambavyo anawasilisha pia?
Yuko vyema, yuko vyema. Na mwingine nilivyokuwa sasa nakuja sasa kwenye game nilikuwa nishaisikia hiyo bilingual beast. Kwa nikasema hii siwezi kuichukua hii, namwachia kaka hiyo hiyo jina lake. Mimi nikajiita Babenda.
Kwa hiyo ulikuwa unataka ujiite bilingual.
Nilitaka nijiite bilingual. Yeye mwenyewe ashawahi kuniitaga bilingual beast kipindi fulani.
Wakazi yule.
Kwamba huyu naye bilingual beast kama mimi.
Oh, yeah. Sasa tulikuwa na Jinako hapa eh?
Yeah.
Dakika 0 hapa tumalizane kabla tujaanza sala la hip hop. Akasema kwamba yeye sio hip hop kabisa, ni msimuhusishe na masuala ya hip hop. Yeye anafanya tu muziki mzuri. Nataka kusikia take yake ilikuwaje wakati una approach kufanya hii kazi, kwa sababu ukisikiliza ni typical hip hop na mmeua sana.
Yule sasa ni kwanza tumpe maua yake Jinako.
Yeah.
Jinako hamna mziki ambayo inamshinda. Yule hip hop ndo core, yani ipo kwenye damu. Huwezi yani sasa hivi ataongea tu hivyo ndio kwa sababu kuna muziki fulani, kuna biashara fulani anayataka, lakini Jinako yeye ni beat anaua.
Komando na nini? Yeah.
Na hii beat nilipoisikia tu nikasema huyu inamfaa. Na nilivyompigia tu siku hiyo akafika studio, alifanya kama chorus tatu tofauti. Yani hiyo namna alivyokuwa serious na hii ngoma. Tukachagua tukasema hii ya mwisho hii ndio yenyewe. Tukaenda nayo.
Oya, pisha usikanyage waya. Piga spana.
Sasa chorus ya kwanza alikuwa anaimba kimeno meno, kimeno meno.
Hapo kimeumana hapo.
Yani nikasema da bana hatari.
No, alikuwa serious sana. Mi mara yangu ya kwanza nasikia ngoma yako, by the way, back in the days, ilikuwa ni kwenye ngoma ambayo ipo kwenye album ya Stereo Singa Singa, Nipe Mistari.
Yes.
Ulifika verse yako pale kaka, ulimwagika.
Ndio.
Huu nani huyu? Who is this guy? Kabidi nianze kutafuta, unajua zile. Ilikuwa ni ngoma fulani ambayo mlikuwa mpo wengi pale, kuna Fresh Like We, kuna
Ndio. Kuna Fresh Ka, kuna
Fresh like that.
yani
Lufunyo, kuna Stereo mwenyewe One alikuwepo, Nikki Mbishi, Mantic Buzz, yeah, wengi sana.
Mantik Bars, mlikuwa wengi sana na ni moja ya ngoma ambazo binafsi tulikuwa tunapenda kuzisikia mkiwa mabrother mpo wengi, kama vile ambapo B.O.B Micharazo alikuwa akutana kwenye goma lao wako wengi, unapata flavor tofauti tofauti.
Ndio. Wengi, yeah. Ndio.
Nowadays mchongo huo haupo kabisa, yani mchongo umekuwa kifamilia, otherwise ni cheki mimi tuwe na unju ongeza mmoja, yani amna ile unaweza kusema dude fulani mmekutana mpo wengi mmemaliza.
Kama unakumbuka producer wangu Black Beats alikuwa anafanyaga power zile. Power 1, Power 2. Baadaye akawa naye yuko busy na nyimbo zangu na nini, kwa hiyo akawa busy. Lakini shout out to Black Ninja. Black Ninja anafanya Tukusa.
Sure.
Tukusa ni kila siku, sijui kila wiki jamani, nikifungua tu YouTube nyingine.
Yeah.
Yaani anatumiaga beat, Max naomba verse. Nikichelewa ngoma ishatoka.
Mapema.
Yani ana moto wa kuzitoa. Yani kwa hiyo ni moja watu ambao wanaendeleza hicho kitu cha ya collabo ndefu zile au yani cipher type. Yani mtu anakuja tu kama Kado Kitengo mzee wa
Yeah.
Yeah.
Yeah. Nilikuwepo ile wakati
anauaga sana yule.
No, sana.
inafanyika ile. Nilikuwepo ile wakati inafanyika ya mwisho pia. Na wao waliua sana.
Huyu mwenyewe yupo kwenye nyimbo moja amechana huyu. Hamjasikia?
Bwana Max alikuwa surprise sana pia alinicheki. Nipe mashavu Bwana Max.
Pia
Sisi
Bwana
ana buzz nyie.
tunawakimbiza kibao.
Pia ana buzz.
anajitahidi, anajitahidi.
Basi mlipize, mlipize, mlipize.
Tutampa verse. Bana Black Ninja si mzite.
Andike.
Maana huyu anafuata maproducer uchochoroni wa nipe verse, nipe verse.
Ah, sio kweli.
Twende kiprotocol. Oya, ngoja tumalizane na Airtel then after tunarudi kwa ajili ya sala tatu la hip hop.
Yeah.
Max bado tuko naye hapa, shikaji zangu, hii ni Planet Bongo.